Rais Magufuli atangaze baraza lake la kwanza la mawaziri Disemba 10, 2015, aliwatangaza mawaziri 15 na wiki mbili baadaye akawatangaza wengine wanne na kukamilisha baraza lake lenye mawaziri 19, ingawa wizara zilikuwa 18. Mawaziri waliobaki katika wizara zao kwa miaka yote mitano na waliosoma bajeti zao zote kwa kipindi hicho cha miaka 5 ni Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Ardhi William Lukuvi, Waziri wa Ulinzi Dr. Hussein Mwinyi, Waziri wa Fedha Philip Mpango na Jenista Mhagama ambaye ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Hata hivyo, katika kipindi hicho cha miaka 5 mawaziri wengine ama walihamishwa wizara nyingine, kuondolewa madarakani au kujiuzuru na baadhi kufariki dunia. Katika safari hiyo ya miaka 5 imeshuhudiwa mawaziri hao sita wakivuka na hata kusoma bajeti zote tano, na kama watavuka mpaka Juni 16, 2020, wakati rais atakapohutubia kufunga bunge, watakuwa wamekamilisha salama safari yao ya miaka 5. Wakati Waziri Mpango akitarajiwa kusoma bajeti kuu ya serikali kesho saa 10 jioni, inakumbukwa kuwa Juni mwaka jana bunge liliridhia na kupitisha bajeti kuu ya nne ya serikali ya awamu ya tano kwa mwaka wa fedha 2019-2020 yenye jumla ya shilingi trilioni 33.1. Bajeti hiyo ilipitishwa na asilimia 78.2 ya wabunge na baadhi ya mjadala wa siku 7, huku wabunge waliopiga kura wakiwa 380 na wengine 12 hawakuwepo. Jumla ya wabunge 297 ambao ni sawa na asilimia 78.2 walipiga kura za ndio, ishara ya kukubali, na waliopiga kura za hapana ni 83, sawa na asilimia 21.8 ya wabunge wote waliopiga kura. Temaluge Kasuga, Azam News.